Wanjala.
Aya, tusalimiane kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Bas, asante sana Your Excellency, former Prime Minister, Your Excellencies Governors, mkiongozwa na Fernandes Barasa ambayo ndio mwenyeji wetu wa hapa, viongozi wa bunge, deputy party leaders wetu na wabunge wote na MCA wale mko hapa. Kwanza baba, nataka kushukuru kukuja hapa siku ya leo kuongea na watu wa Kakamega. Unajua hapa Western, the heart of Western is Kakamega. Sisi ndio unaona tukisikia unakuja Kakamega, tukiwa Busia, tukiwa Bungoma, tukiwa Vihiga, mpaka tukimbie tufanye nini? Tukuje tusikie ya kwamba watu wa Kakamega wanasema nini. So wakishasema wale ikiteremuka huku chini Vihiga wanachukua, Bungoma wanachukua, sisi Busia tunachukua. Sasa hiyo ndio kitu imetuleta hapa. Baba, hii chama yetu ni chama kubwa sana, na ndio ni chama ya Wakenya, ni chama ya Wakenya. Na nilifurahi sana wakati ulikuwa kwa matanga ya Mheshimiwa Ong'ondo Were. Uliambia watu wetu, ndugu zetu, our in-laws, our brothers Wajaluo ya kwamba Sifuna ni spokesman wa party, wa chama, na akiongea chama imeongea. Ninataka tu ukirudi Nyanza, nataka uongee kwa Kijaluo kwa sababu sitaki watu wengine wasikie. Uende waambie watu, ndugu zetu na dada zetu hao kwa Kijaluo ya kwamba chama ya ODM si chama ya Wajaluo, ni chama ya Wakenya. Wakati mtu anaongea na mtu anatoka huko anasema we ni Mluya, toka. Kwani Sifuna ni Mluya, toke. Wanjala atatoka, Otuoma atatoka, na kila mtu atatoka. Sasa chama itabaki bila watu. Hii ni maoni tu, na sisi kama viongozi, unajua sasa hapa Western, Your Excellency, mimi sasa ndio mbunge ule nimeserve miaka mingi, na Sifuna ni mdogo wangu, ni mtoto. Na sisi wakati tunaenda retire, Sifuna hawa ndio wanabaki nyuma, na hatuwezi kubali mtu kuua nyota yetu. Kwa hivyo nataka tu uprotect Sifuna against our brothers. It's not that Sifuna is against the party, but he's trying to bring the party on their line. Hivyo tu, na nataka kushukuru kuja. Sisi watu wa Busia tulikutembelea Nairobi, MCAs wote na MPs, na tuliongea na wewe na tulisikilizana, na hiyo maneno endelee namna hivyo. Na wewe jenga chama, na ujenge chama na usikie yale maneno Sifuna anasema. Hawa watu iko kitu wanajua na hawataki kusema. Asante.
Wapi kelele ya Wanjala, mbunge wa Budalangi? Mi naunga Wanjala mkono ya kwamba baba aprotect Sifuna, si ndio? Na pia baba, hata hapa Kakamega tunaomba baba protect.